Kwa hiyo Jumapili ni kwa sababu ni kama uzinduzi na kuwa ni tukio la kihistoria, wanasimba tunakutana pale. Tutaanza kwanza kutembeza kispika katika maeneo ya Kinondoni, kwa maana ya wilaya ya Kinondoni, huku hatujafanyia fanyia sana vurugu, watu wamelala. Kwa hiyo tutawaamsha Kinondoni, Msasani, sijui watoto wa Kishwashua, Masaki, kote huku tutawapigia kispika, alafu tunakwenda kusimika mizizi pale wapi? Coco Beach. Pale kutakuwa kuna michezo, mpira wa miguu, sijui kukutana kutana. Yaani ili mradi una enjoy tu maisha. Maisha yenyewe ndio haya bana. Ili mradi una enjoy tu. Na Simba ndio timu pekee ambayo inaweza ikakupa wewe nafasi ya kufurahia maisha. Sijui umeelewa bana, na maisha halisi, sio maisha ya kuigiza. Simba hatuigizi maisha, sijui umeelewa bana. Kwa hiyo tunakwenda kuenjoy na hata mwenyewe pia utaenjoy. Umeona, utafanya coverage yako pale, ukimaliza unaweka mpira chini na una enjoy, unakula miogo pale, umeogelea kidogo, ukifa shauri zako. Kwa hiyo ni raha, tunakwenda kwa raha siku hiyo. Baada hapo tunaendelea na kispika kama kawaida. Jumatatu kama ilivyo ada yetu, tunakwenda kufanya hii inaitwa kama kuwatia hasira wachezaji hivi. Kuonesha kwamba wachezaji bado tupo na nyinyi. Kwa timu wakati inafanya mazoezi Benjamin Mkapa, mashabiki tutakuwa jukwaani tunashangilia kama kawaida yetu. Tukitoka pale Jumatatu tunaingia tena wapi? Maeneo ya Temeke pale kuvuruga Stereo, sijui Sudani, Zakeu, yani hivyo ndio maisha yetu hayo. Kwa kispika never die.
Ahmed, jana mmetoa dozi fulani hivi kama kulingana na mpinzani mliokutana naye na michuano kwa maana ya shirikisho Tanzania. Vipi dozi ambayo mmeiandaa kwenye mechi dhidi ya Vipers ni ya Champions League?
Kwanza lazima tumpongeze Jimson Steven Mwanuke amefunga goli, hamjampongeza. Lazima tumpongeze Kenneth Wilson Juma amefunga goli, lakini na vile vile lazima tumpongeze Mohamed Musa naye amefunga goli. Ni surprise eh? Na dunia imejua kama kuna watu wapya wamefunga magoli Simba Sports. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambalo sisi Simba tulikuwa tunacheza ile mechi, yaani mwili tu ndo ilikuwa iko pale, lakini kiroho tulikuwa tunamuwaza Vipers kweli. Sasa ile imekwisha, na mechi ile na African Sports hatujafanya sherehe ya ushindi. Yaani baada ya filimbi ya mwisho tu pie pie pie, kila kitu kikaishia pale, tukapindua karata, tukaanza nini? Mipango ya kumwaza Vipers. Na hata hapo kituliza hivi sasa tumesahau kama jana tumecheza nini mchezo mwingine. Tunamuwaza Vipers. Brothers and sisters, hatima yetu Simba Sports Club iko Jumanne. Tukifungwa Jumanne tunaanza hesabu za tuki waki. Hatuhitaji kufika huko. Tunahitaji kushinda siku ya Jumanne, tukishika alama 6 mkononi, tukiwa bado na michezo miwili. Hapo tunaanza kunawiri tu. Simeona nimepungua eh? Kwa sababu mambo yalikuwa magumu katikati hapo. Lakini tukishinda Jumanne afya inarejea, alafu tunaanza kuiona robo finali hapa hii. Wana Simba tupeleke robo finali. Faida huyo.
Ahmed, tukirejelea mchezo uliopita ukiacha ugenini hapa nyumbani dhidi ya Raja Casablanca, mashabiki wa Raja walikuwa sio kundi kubwa sana, lakini waliweza kuonyesha kitu active sana kwa klabu yao. Mashabiki wa Simba pamoja na kwamba wamehamasisha, mna vikundi mnafanya navyo mazoezi kwa mazoezi ya timu, bado hawachezi mechi nje vizuri. Hebu zungumza nao tena.
Swali zuri sana Bwana Isiki.
Ahmed, kwa kuongezea hapo, mlikuwa mna jukwaa la mwanzo mwisho, alikuwa mwanzo mwisho.
Yaani palikuwa pamepoa, yani uwanja mpaka unajiuliza hii Simba iko Dar es Salaam.
Ni lazima tukubaliane mpira ni mchezo wa matokeo. Lazima tukubaliane. Ushakula goli 3 nyumbani, brothers and sisters, huwezi kushangilia.
Raja walianza kabla hata hawana goli moja. Raja walikuja hapa kuanzia nje hawana hata goli moja.
Raja ule ni mzuka tu wa kulewa.
Simba tutauona Jumanne.
Raja Casablanca mashabiki wao walipata mzuka zaidi baada ya kufunga goli la kwanza. Kabla ya kufunga goli la kwanza walishangilia, alafu kuna muda wakanyamaza wakati tunawapelekea pumzi za moto. Uzuri ni kwamba wale Raja tulikaa nao karibu, walipokaa chini pale na sisi tulipokaa hapa. Kwa hiyo nikawa muda mwingi nawaangalia ili nijifunze wao wanafanyaje.
Kuna muda walisimama hawakufanya chochote. Walikuja kupata mzuka zaidi baada ya kuwa wanaongoza goli la kwanza, wakaja wakapata uchizi zaidi baada ya kufunga goli la pili, na kaja wakawa wehu baada ya kupata goli la tatu. Sisi tulianza kushangilia vizuri, wakati sisi tunashangilia wale walikuwa wametulia. Tofauti iliyokuja kuonekana ni leo sisi tukaanza kunyong'onyea. Simba hatujawahi kula goli 3-0 nyumbani kwetu. Ukifungwa goli 3-0 lazima utakuwa mnyonge. Kwa hiyo kilichotokea sio kama wametuzidi kushangilia. Of course hatuwawezi Raja Casablanca kwenye kushangilia, they are crazy. Wako vizuri sana, wameendelea kwenye hilo na sisi tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao. Lakini kwa siku ya juzi mimi nakwambia kama tungewafunga wao goli 3 pale Benjamin Mkapa, mama yangu na ngoma zao wangezisahau. Kilichotokea ni kwamba wao walikuwa na advantage zaidi ya kushangilia, walikuwa na sababu zaidi ya kushangilia, ndio maana wakashangilia zaidi. Jukwaa la mwanzo mwisho nimesema lilianza kazi vizuri, lakini kilichokuja kuleta tabu ni msiba wa magoli mengi. Kila mmoja akaanza kusema inawezekana vipi mnyama anakula tatu? Sijui umeelewa. Mimi mwenyewe nililowa mwanzilishi wa mwanzo mwisho. Kwa hiyo ni swala la kawaida kwenye football bwana. Nature yake ni kwamba unapata raha zaidi unapopata nini? Matokeo. Na mambo yakiwa tofauti lazima utanyong'onyea. Sisi ni binadamu na tumeenda pale kwa ajili ya furaha. Ukiona furaha uipati lazima unanyong'onyea. Kwa hiyo jukumu letu kama Simba ni kuendelea kupandikiza watu ambao watakuwa na uwezo wa kushangilia mwanzo mwisho. Lakini lazima tukubaliane kwamba mambo yakiwa rijojo usitegemee vitu vitakuwa vile vile kwa 100%, lakini kazi waliifanya na bado Jumanne tumeongeza mavitu zaidi ya kwenda kuongeza mbwembwe. Tumeongeza mangoma yale. Unajua yale mangoma ya Raja sisi tunayo hayo matatu. Mpira Pesa wanalo moja, Wekundu wa Terminal wanalo moja, pamoja na Kamati ya Rombaya wanalo moja. Yapo hayo matatu. Kwa yale yote yale tunayaleta uwanjani siku ya Jumanne. Mje na nini na pamba za masikio. Atapasuka mtu masikio hiyo siku.
Labda cha kunogesha kwako, umesema kwamba tayari kulikuwa kuna msiba. Tunaona sehemu nyingi duniani mashabiki haijalishi kuna nini uwanjani kwenye pitch, wao kama ni kuimba, ni kutoa hamasa, ni dakika 90 net. Hapa sasa tunaanza kuonyesha kuna kufeli hapa, kwamba ikishakuwa msiba tu goli moja, maana yake hata Jumanne likitangulia bahati mbaya, hata moja, yaani silianza moja
Sio moja, matatu. Yaani sisi tulikata moto. Mimi ile mechi sikuiangalia kabisa ya Raja. Umeelewa? Nilikuwa naangalia upande wa hamasa tunaendaje. Kwa nilikuwa naangalia Raja na naangalia na wanangu wa mwanzo mwisho. Tulikata moto baada ya goli la tatu, my brother.
ambalo limefungwa kipindi dakika za kuelekea usiku.
Ndio tukakata moto hapo sasa.
Ina maana kitu cha
Lakini kwa video sinayo.
sababu tunaona sisi wa mataifa ya Kiarabu huko duniani mashabiki hawalali, kusini mwa Afrika watu hawalali.
Sasa hatuwezi kufanana kila kitu.
Tunataka hii tuipate kwa klabu zetu za nchi.
Hatuwezi kufanana kila kitu. Tumejitahidi hapa tulipofanya, tunaendelea kujenga umma. Sio rahisi namna hiyo, sababu ni utama. Alafu kitu moja tena nikwambie. Unajua mechi za kimataifa huwa zinaingiza mashabiki wengi sana wapya. Wengi sana. Kuna mtu anakuja kwa mara ya kwanza uwanjani, au kuna mtu anakuja mechi za kimataifa tu. Kama unavyoona Waislamu, kuna watu wanaswali Ijumaa tu na kuna wengine wanaswali Idi tu, sio umeelewa? Na ndivyo zilivyo mechi za kimataifa. Kuna watu wanakujaga mechi moja tu ya kimataifa au mechi za kimataifa tu. Huyu mtu huwezi kumwambia ashangilie mwanzo mwisho. Lakini kuna wale ambao wanakuja kila siku kwenye mechi. Hawa ni rahisi kuwatengeneza wakashangilia mwanzo mwisho. Kwa ni utamaduni ambao unakwenda taratibu taratibu, tutafika baada ya miaka mingi. Lakini vile vile ni culture, Watu kama wa Afrika Kusini, mtu atakiwa anatembea tu Afrika Kusini hivi anaimba, sijui umeelewa, ama anacheza. Sisi tofauti na maisha yetu, sisi watu fulani cool cool hivi, maneno tu mengi umeona yule hivyo yani, lakini ma vibe yale sio sana. Kuna mtu mimi nakwambia fanya research, kuna mtu anakwendaga disco Tanzania hii, alafu akifika anakaa tu, ndio starehe yake, anaangalia tu saa 10 huyo anaondoka, hajacheza hata kidogo. Kwa hiyo tuna watu wa design hiyo Tanzania. Kwa hiyo tunajenga taratibu, yani itakuja mimi mwenyewe nitakufa, hii bado haijasimama mpaka baadaye sana huko.
Labda ili ni ushauri sasa, sio swali.
Karibu sana.
Umesema wale Raja walikuja na ngoma tatu.
Moja.
Moja, nyinyi sisi tatu.
Sisi tunazo tatu.
Klabu ya mwaka 1935 ina ngoma tatu. Haioni kama uongozi achukue hili sasa kwa future. Ikiwezekana ngoma uongozi wawe pia wanaweza kununua mabendera yale makubwa ambayo yanajaa upande mkubwa. Chukua ili nalo juu ukawakabidhi.
Yale mabendera tunayo 100.
Mbona hayaonekani pale?
Unahesabu?
Yaani
Hakuna kitu tusichofanya. Ushauri wako naupokea. Bendera zile tunazo 100. Na yes, 100.
100
Na zile bendera ukizisimika.
au Azam hawazionyeshi zile.
Asa kama nini wewe uangalie. Wewe Jumanne tukae tuhesabu, ziko 100 na wamechanga mashabiki. Nilisimamia mwenyewe zoezi katika makundi mbalimbali ya WhatsApp, jamani anahitaji bendera hizi. Bendera moja ilikuwa inauzwa kwa shilingi 55,000. Kwa hiyo kundi nyingine natoa bendera 10, bendera 5, bendera 2, bendera 1, ziko 100 zile bendera.
Mpate na yale yanatembea yale.
Mabembea taratibu sasa.
Ya mabendera yatembeaga yale yani. Majukwaa, pata vitu vya namna ambao muongezee uongozi au likapotea.
Ni kamchakato. Tumewahi kutembeza moja, ilikuwa ni mechi ya kimataifa ile.
Maana sisi wa bongo sasa.
Ikafika mahali. Ni mchakato mrefu sana. Tuendelee kusaidiana, lakini tuendelee kusaidiana.
Haya, poa.
Na uzuri ni kwamba sasa hivi mechi zinaonyeshwa. Unajua shida nyingine ni kwamba tulikuwa hatuna role model sisi kama Tanzania, wapi tujifunze. Zamani mechi za CAF zilikuwa zinachezwa gizani, Unaambiwa tu Al Ahly kampiga mtu 5, hujaona. Lakini kutokana na maendeleo haya ya sayansi na teknolojia na TV rights, sasa hizi mechi nyingi zinaonekana. Kwa hiyo Raja akicheza tunamuona. Kwa hiyo mashabiki wetu na wenyewe wanajifunza kutoka kwa Raja, wanajifunza kutoka kwa mashabiki wa Wydad. Kwa hiyo tunaanza sasa kuadapt taratibu, tutafika, tuombeane uzima, tutafika.
Inshallah.
Tukasali jamani.
Kweli.
Swali.